Nikija hapa sasa hivi nikamwambia make do, nitaambiwa make haijulikani. Tatizo la mwanzo talisolve. Kingine ni nini? Nikifungua code blocks, tutasoma pia kuongeza code block au jinsi ya kuset code block. Code block ukiseti itafanya kazi, haina mzunguko mrefu, lakini kama utatumia cs50 kwenye Kurani kuna mbinde, si ndio? Lakini angalia mimi hapa nikibonyeza nimeweka cs50 na hii ni get string, umeona get string. Nikimwambia run, program imeenda. Sijaulizwa chochote wala sijaambiwa chochote. How? Njoo tusome. Na kuna matatizo mengi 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 mengi. Tuanze na kuiseti VS Code. Code ya make ifanye kazi. Simple. Code ya make tulisema unatakiwa ufanye nini? Chukua link yake. Okay, mimi nitakuja nitaingia kwenye folder. Sababu najua hata naambia mwalimu mimi nimefanya vitu vyote hivyo unavyoongea hivyo, sijali. Kama unatumia code block, folder la MinGW liko ndani ya code block. Umeona? Ingia MinGW. Hii ndio bin yake hii. Fungua hiyo bin au hapa hapa right click mwambie copy as a path. Unachotaka kama unavyotaka mwenyewe. Au uje ufungue hiyo bin uchukue hii link ya huko juu. Ukishachukua twende hapo. Tulisema ukishachukua njoo right click my computer, mwambie properties, mwambie advanced, mwambie environment. Hapa tulisema utabonyeza nini? Utaweka new. Tatizo nini? Ukija hapo kaandika MinGW, baadaye kompyuta haitaifahamu. Kwa maana haitosoma, make yako haitofanya kazi. Okay, tukasema ili kusolve utaandika badala ya MinGW andika path, lakini ukiandika path tunakutana na changamoto nyingine. Kama hakuna program zingine ambazo zinahusu au zinahitaji kompyuta kuifahamu, ukiweka path haina tabu, lakini kama kutakuwa kuna program za ziada, program yako itafutwa. Kwa nini? Kwa sababu hii path inahusu Windows. Ndani ya path zinawekwa program zote ambazo zinahitaji Windows ifahamu. Kwa hiyo ukija ukachukua path ukaiweka wewe peke yako, wakati kompyuta inafanya patrol inashangaa vipi yani, kumbe ndio maana huku kuna program zinalalamika huku, mbona sisi hatupati haki zetu? Kumbe huyu bwana kaja akachukua path yote kaifanya yake. Kwa anachokifanya ni anakutoa nje, anakufutia huko, anaifuta program yako, anarejesha path ya Windows. Umeona hiyo? Kwa dawa nini? Dawa usiandike path wala usiandike MinGW. Sasa hivi tutatumia njia mpya. Mwambie edit. Select path, mwambie edit. Njoo hapa, mwambie new. Ipaste hiyo path yako hapa. Mwambie okay. Okay. Hapa sasa hivi haitotokea tatizo sijui path imefutika, sijui imekuaje, imekuaje, imekuaje. Ongea na sasa kama mimi nimekuja pale sijaona neno path, andika path, ile ikifutwa njoo edit ndani yake path. Upo? Kwa sasa hivi nikija hapa nikaandika make, hakikisha baada ya kufanya marekebisho una restart program yako. Umeona bado ananiambia haijui kwa sababu gani? Kwa sababu sija restart. Kwa ikate iwashe tena. Tuende kwenye terminal, mimi nitaifuta hii clear. Mwambie make do iwashe. Utakuta program imefanyaje? Imefanya kazi. Nitaandika do.exe, program itarani kilichoandikwa hapa. Kesi hiyo imeisha eti. Mwingine ananiambia mwalimu, umetuambia nkc.h ndani yake kuna kodi kibao. Ya, na ndo sahihi. Yaani kwa mfano nikija hapa ndani ya nk.h kuna kitu kinaitwa delay. Delay ukiweka na loop inakuruhusu kuandika maneno kwa staili ya typing tena kiwepesi zaidi. Hivi andika hapa array labda. Angalia kwa mfano kodi hii itaprinti haya maneno. Nikimwambia make do nikairun, utakuta kaya printi wakati mmoja, si ndio? Hajachelewa wala hajafanya nini. Ndio tuweke delay hapa. Nitaambia niwekee delay hapa. Sasa hivi nikirani hii program utakuta ina printi herufi moja moja. Umeona eh? Katika mfumo wa typing na speed ndogo.
Pia kuna kodi ya timer ambayo inadhibiti au inakuruhusu kuseti speed. Kodi ile itakusaidia vizuri. Sasa tatizo liko wapi? Mwingine ananiambia bwana mwalimu, hiyo kodi mimi nikiandika mbona haifanyi kazi? Haisomi. Nimekukulika mpaka nimechoka. Okay. Tumesema ukipata faili la include kwa mfano, yaani kwa mfano hapa mimi na faili, hilo faili inaitwa nkc.h ili hapa. Tumesema utalikopi. Kisha utaenda kule copy. Kisha utaenda kule copy. Njoo kwenye file, njoo kwenye C, drive C, njoo nenda kwenye sehemu ambapo umeweka MinGW. Kwa mimi hapa sasa hivi MinGW iko wapi? Ipo kwenye code block. MinGW, angalia ukiwa unatumia MinGW code block, MinGW yako wewe ni hii hapa. Mwambie lib include, paste hapa faili lako. Mwambie paste. Kuuliza swali, mwambie replace. Kama lipo of course. Mwambie continue. Ata paste. Akipaste sasa hivi ukiandika hapa utafanyaje? Utaliona. Kama utumii code block, manake ukija hapa utakuta kuna include, paste faili lako hapa. Kwa lazima ujue unatumia nini. Kama unatumia MinGW tumia hivi. Kama utumii MinGW, kama unatumia code block utatumia ile ya ndani, utatumia MinGW ya ndani. Kama utumii code block utatumia ile ya nje. Lakini usichoke, kama utakuta ndani kuna MinGW nyingine iweke, kwa sababu hujui inasoma nini. Programu yako hapo itasoma inachukua faili kutoka wapi. Iweke. Kama utakuta ndani kuna MinGW nyingine kama hivi, ingia nenda kaeke kwenye include. Utalikuta faili inafanyaje? Linafanya kazi. Kama halifanyi kazi, tumesoma pia kama una library hapa, tumesoma pia kuwa unaweza kuweka library hapa kwenye folder lako kisha ukaivuta hapa kupitia nini? Nukta slash. Tumesoma, si ndio? Tumia njia hiyo kama njia ya kawaida na kataa. Kwa sasa hivi ni advanced. Okay. Tumemaliza hiyo. Njoo tusome kitu kingine. Tuongeze program ya code block. Itakusaidia. Nenda ka download code block, madamu wewe hapo unayo VS Code, ka download code block peke yake. Tumesoma somo, kuna somo tuliweka namna gani una download code block. Tazama hilo somo ukimaliza ili ujue namna gani una download code block. Chagua code block ambayo ndani yake ina MinGW. Ukimaliza utaiseti kama tulivyosema jinsi ya kuseti make, nadhani umeelewa. Pia tumesoma namna gani una set make ili ifanye kazi, code ya make. So mwingine ataniambia mbona code ya make kwangu ifanye kazi? Tazama somo hili hapo. Tulifundisha namna gani make unaweza ukaiseti ikafanya kazi. Okay. Kumbe leo tunasoma nini katika code block? Leo tutasoma namna gani na iseti CS50 katika code block ifanye kazi kama inavyofanya kazi code za kawaida, kwa sababu code block haina mlolongo, ukishaishusha tu inafanya kazi. Ila tu kutumia CS50 ndio inakuwa mbinde. Sasa nafanyaje au unaongezaje CS50? Ili kuiongeza CS50 utakuja kwenye project yako hapa, sio kwenye project, utakuta folder lako la project liko hapa, right click. Kitu cha mwanzo ingia kwenye build option hapa. Ukifika hapa chagua search directories, sehemu hii. Bonyeza hapa. Hapa weka folder ambalo ndani yake, au weka path, au weka folder ambalo ndani yake kuna hiyo library yako. Kivipi? Njoo hapa mwambie add. Njoo hapa mwambie chagua, tafuta folder liko wapi. Folder kwa mfano mimi liko hapa, ambalo ndani ya folder hili kuna library ya CS50. Kwa kama ndani ya folder hili au folder hili, kama unataka mwenyewe. Sehemu ambapo hiyo CS50 yako ipo. Mwambie select folder. Kwa atalileta hapo, mwambie yes. Atalileta hapo. Utaona kaliweka hapo. Upo eh? Mimi nitaitoa sababu nazo mbili. Utakuta folder lako limekuja hapa. Mwambie okay. Hapa sasa hivi inahesabika kuwa umeselect path ya CS50 kwa wapi, kwa sababu inapoenda kurani inaenda kurani, unapoirani tunaambia CS50 sijui dot nini, badala unataka sasa usiandike wewe mwenyewe, hii program yenyewe imalize. Utafanya hivyo.
Ukishamaliza hivyo hatua ya mwanzo, hatua ya pili utakuja tena hapa hapa, right click, mwambie add files, hii kitu gani, malizia mwenyewe. Mimi sio mzungu. Njoo huku, nenda tena kwenye folder lako lile lile, tafuta kwa select tena folder lile lile. Mwambie select folder, atakufungulia ndani ya folder vitu vyote vilivyokuwepo. Umeona? Akifungulia select mafaili ambayo sisi tunahitaji, ambayo sisi hapa tunahitaji nini? Haya yote hatuhitaji. Hili sihitaji. Hapa select header file na source file ya cs50. Tuambie select all, tafuta cs50. Maana yake itakuwa ni folder ambayo ili itakuwa ni folder ambayo ndani yake kuna cs50. Sijui upo hapo, maana baada mwingine ataniambia oh, mimi nimeweka huku, nimeenda kule, nimenitolea huku, nimeenda kule, nimejikuta nipo Kariakoo. Okay, cs50.c is select. Pap. Baada nyingine, nchi nyingine kilichobaki ni cs50.h. Tafuta cs50.h. cs50.h hapa. Select. Basi maliza, au zote ni hizi hapa hizi. Kwa ile nyingine tena kaitoa. Kwa hapa nimeselect. Kwa hapa nimeongeza nini? Nimeongeza header file na source file. Header file na ni source file ya cs50. Mwambie okay. Mwambie okay. Sasa hivi kama utaandika code yote ya cs50, madamu hapo umefanya include, of course lazima ufanye include. Ukimwambia run, hautohitajika kufanyaje? Kuweka path. Na shortcut ya kurun hapa bonyeza F9. F9. F9 maana yake ni kurun. Maliza. Maliza kazi zako, bonyeza kitu chochote, itafanyaje? Itafunga program. Okay, nitumie program gani? Code Block au VS Code? Zote zinafanya kazi sawa, chagua mwenyewe. Ila si tunataka, mimi nataka wewe ucontrol program zote. Kwa sikwambii utumie program gani. Kuna kipindi unawezekana ukahitajika kutumia VS Code na kuna kipindi unawezekana ukahitajika kutumia nini? Code Block. Kwa vipi? Kivipi? Kuna kipindi kuna error unapata kwenye Code Block, unaenda kuitazama kwenye VS Code kama kuithibitisha. Na kuna kipindi inawezekana kuna error unaipata kwenye VS Code, unaweza ukaja huku kaithibitisha vile vile. Unasielewa? Okay, angalia hii code. Umeona hii code? Mimi nitairun. Mwisho ina nini? Mwisho utakuta kuna printf imeandikwa SSSS. Sasa mimi ni irun, taandika chochote kwenye hiyo ya juu. Hamna SSSSS. Haijatoka kwa nini? Mimi sielewi. Kwa vile hapa kuna string, hii string mimi nitaitoa sasa hivi ili mimi kwa sababu tumeweka tu kutuonesha kuonyesha mfano. Mimi nitaitoa ili kule sitaki nitumie string. Nataka nitumie do kawaida. Nitairun sasa hivi. Utakuta haijaandika chochote hapa. Wakati chini ya hii code kama utaangalia utakuta kuna nini? Kuna SSS, kwa maana haijaprintiwa. Nataka nithibitishe hii code ina matatizo au hii code block inatofautiana. Kivipi? Ikopi, mimi nitaikopi yote hii. Nitaingia kwenye VS Code. Nitakuja hapa nitaipaste. Nitafuta zote nitapaste. Okay. Nitaambia make do kama kawaida. Do.exe. Utakuta hapa ka print SS zimekuja. Sasa kwa nini kule haja print? Kwa kumbe hapa unajifunza kitu kwa kuna kipindi code iko sawa, ila hizi program ambazo unatumia au software ambazo unatumia kuandikia code ndio zina matatizo. Kivipi? Programming sasa na ulimwengu wa unapoongelea wasomi, wanapoongelea elimu fulani, utakuta msomi fulani anasema hivi, msomi fulani anasema hivi, kila mtu ana rai yake, si ndio? Okay. Unaweza kukuta code block, mfumo ulioandika wewe hapa kwa code block anaona ni error tupu. Yaani haelewi ulichokiandika wewe, anaona kwa mfumo huu mimi siwezi kutolea matokeo huku nyuma kwa sababu kuna error ndani yake. Hata ukija hapa kwenye kuprint f utakuta hapa kuna onyo kakupa hapa. Onyo tumesema muda mwingine inaweza ikapelekea baadhi ya nini ya vitu kutofanya kazi. Unaona hapa kuna warning kama tano kakupa. Kwa maana yake kwa yeye hapa kuna sheria hazijakaa sawa. Lakini kwenye VS Code kuna error yote umepewa? Hamna error yote. Program imeskaniwa, imetolewa kwa sababu hii VS Code kuna baadhi ya code ambazo usitumie, yeye hana habari nazo. Wewe hujazitumia, hamna kesi. Lakini huku kila code ambayo unaiandika lazima aiangalie kwa nini umeiandika na utoe maelezo. Kwa ndio maana uandishi huu kwa hapa una error, hautoi kitu, lakini kwa VS Code umefanya kazi.
Ili mimi hapa uandishi ufanye kazi, natakiwa hizi kodi za loop nilizoziweka hapa zote nizitoe hizi. Nikizitoa hizi itaprinti. Kwa nini? Umiza kichwa. Okay. Nadhani tumesolve baadhi ya matatizo ambayo yanahusu tunaita nini? Hizo interpreter zetu au program zetu za kuandikia nini, hizo IDE zetu au program au hizo program ambazo tunatumia kwenye nini, kuandikia vitu, kuandikia kodi na kurun. Kuanzia sasa tutatumia code blocks kwa sababu VS Code tumeshaizoea. Tunatakiwa sasa tuizoee code blocks sababu ni advanced. Ukigiwa program yote, kwa sababu ni advanced sasa hivi, kwa sababu ni advanced, ukigiwa program yote unatakiwa ufanyaje, uweze kuitumia. Kwa sikwambii utumie VS Code au code blocks, zote unatakiwa uwe nazo na zote unatakiwa uzicontrol. Kwa kuna kipindi tumia VS Code, kuna kipindi tumia code blocks. Na nadhani code block ni pesi zaidi. Kwa nini tulianza na VS Code? Kwa sababu wewe siku zote mimi napenda nianze na kitu kigumu alafu tuje na kitu chepesi, unakuwa kama unakunywa maji. Lakini ukianza na kitu chepesi ukaingia kigumu, unaweza ukagei. Asanteni.